Vijana wa Busia hoye! Vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana, nataka mnisikize kwa makini. Hapa Busia, hii miradi yote, mradi ya barabara iko kazi yenu, ya housing muko na nafasi ya ajira, ya market iko nafasi ya ajira, ya hostel iko nafasi ya ajira, nafasi ya digital jobs muko na nafasi ya kusoma, nafasi ya mambo ya export of labor muko na nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza vijana, maisha dunia hii ni kujituma, my friend. Wewe jipange, jitume. Hata mimi si mnaona niko na Mbusia hapa mapema? Mimi ni mtu wa kujituma. Si hata wewe ujitume. Si maisha ni kujituma? Wangapi watajituma hapa Busia jamani? Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Busia, mimi nimewaeleza ya kwamba tutanyorosha hii nchi yetu, na hii nchi yetu tutaweka usawa. Wakati tunajenga Talanta Stadium Nairobi, tunajenga Busia Stadium vile vile, kwa sababu hata nyinyi ni Wakenya. And you deserve development like any part of the Republic of Kenya deserves development. And that is what I am going to do, to equalize the fortunes of all people of the Republic of Kenya. Bila kujali wamepiga kura wapi, mambo yao ni gani, ni wa jamii gani, ni wa dini gani, ama ni wa mrengo gani. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Na hivyo ndugu zangu watu wa Busia, leo mimi nimefika hapa ya mambo ya walimu hawatoshi, madarasa haitoshi, funding model haifai. Mimi natangaza nikiwa Busia, ile gharama ya watoto wetu ya TVET tumepunguza by 40,000. Ile gharama yetu ya watoto wa university tumepunguza by 40%. Tumeweka bursary ya kutosha, tumeweka HELB loan ya kutosha. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya tena anakosa nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We want to make sure all the children of the Republic of Kenya have an opportunity to learn.